Sasa mke wangu, mi kuna jambo linanisumbua sana hii akili yangu.
Jambo gani hilo?
Huyu mtoto wetu huyu, mi namuona yuko na vituko sana.
Sasa vituko si mtoto ni kawaida.
Ah ah. Hivi vituko vyake mi naona kama yeye sio wangu, nataka nimfanyie DNA.
Hata kama sio wako wasema ni wanani?
Nitajua hapo baada ya kumfanyia DNA.
Wewe una mchezo. Yaani mtoto ni wetu sote.
Kwa sababu mimi katika familia yetu kuanzia mimi, babangu, babu, babu wa babu mpaka babu yule mwingine, hatuna kabisa tabia mbaya kama za huyu mtoto venye yuko.
Akikuwa ataacha, ni vile bado ni mtoto tu namsumbua.
Hapana, mimi hiyo nimekataa. Huyu mtoto lazima nitafanyia DNA. Sasa yuko wapi?
Sasa DNA kwanza ni ya nini? Unata DNA hapa story ya DNA. Una pesa za DNA wewe?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Siwezi kosa pesa DNA mimi. Kwa nini nikose?
Wewe kuteseka humu ndani una pesa wewe. Si ndio?
Nimekwambia pesa ni ya DNA, pesa ya nyumbani ya nyumbani na pesa ya DNA ni ya DNA.
Hakuna DNA hapa.
Mimi nataka kumfanyia DNA. Yuko wapi kwanza?
Ameenda kucheza.
Mimi wacha nimtafute nimfanyie DNA. Sasa hivi nikimpata naenda naye huko huko kabisa.
Ah, sasa ngoja. Twende wote basi tumtafute wote.
Wewe kaa utulie hapa nyumbani.
Ah, twende tumtafute wote.
Wewe kaa utulie hapa nyumbani. Mimi niachie nimtafute ninaye kufanyia DNA. Muhimu ni mimi.
Jambo la DNA ni muhimu. Twende sote, jambo kubwa hili twende.
Usinifuate, mimi nataka kumfanyia DNA huyo mtoto.
Twende.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.